Ameshindana na maswali kuhusu Mungu. Tumeumbwa kwa namna hii ili tuweze kumtafuta Mungu. Ndipo akakaa kati yetu, wakamwendea makundi makundi, wamechoka kwa safari, wanakutana na msongamano, wengine wanakatishwa na moyo, mnamsumbua mwalimu. Walimwendea kwa shida, walimfikia kwa shida. Huu bado haukuwa uhuru. Huruma yake ilipozidi sana, damu yake ikadondoka, ikawa kali kuliko radi, ikapasua lile pazia la hekalu. Hapo ndipo penye uhuru alipo Roho wa Bwana. Thank you, Holy Ghost of God. Ukinikosa ulikonizoea, napatikana kwa Bwana Yesu. Nikasema ndio, Yesu ananipenda kwa sababu yeye alikuwa mbinguni, kajihusisha na walio chini chini. Sisi hatukujiumba wenyewe, hatutojikomboa wenyewe. Oh, tumekombolewa na Baba, sio kafara za wanyama. Oh, akawaza moyoni mwake, wasiishie kusoma kwenye vitabu tu, washuhudie nyumbani mwao matendo makuu ya Mungu. Oh, kwenye vyumba vyetu vya kulala yupo, kwenye uvungu wa moyo wangu yupo. Ashukuriwe Baba, ashukuriwe Mwana, ashukuriwe Roho Mtakatifu, ashukuriwe, ashukuriwe Baba, ashukuriwe Mwana, ashukuriwe Roho Mtakatifu. Oh, ashukuriwe, ashukuriwe Baba, ashukuriwe Mwana, ashukuriwe Roho Mtakatifu, ashukuriwe, ashukuriwe Baba, ashukuriwe Mwana, ashukuriwe Roho Mtakatifu, ashukuriwe. Sio mimi niliyemchagua kwanza, alianza yeye kunichagua Yesu. Asiyo mimi niliyempenda kwanza, oh, alianza yeye kunipenda Yesu. Oh, ananipenda Yesu, hey, hey. Ananipenda Yesu, hey, hey. Ananipenda Yesu, hey, hey. Ananipenda Yesu, hey, hey. Anganile Yesu, hey, hey. Anganile Yesu, hey, hey. Anganile Yesu, hey, hey. Anganile Yesu, hey. Anganile Yesu, anganile fijo, anganile Baba, anganile Umwene, anganile ngonapo nilopa ukulwa misambi alile Umwene mpaka afwile ashukile kandi aliko kumwanya alingongile une kukulwa misambi ijankate myangu jandamyaga fijo.
Namna hii. Nilifikiri hekima yangu yatosha kuyaweza mambo, ndipo dhambi ikanielemea zaidi, nikasaini kuwa mtumwa wa dhambi. Dhambi ni mbaya, haipaswi kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu dhambi ni mwendelezo wa kazi ya Ibilisi. Tangu nilipotumia mti wa ujuzi wa mema na mabaya, nikapoteza uwezo wa kufikia mti wa uzima. Yesu amenirudisha katika mti wa uzima, ule uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Wengine walipambania uhuru wetu kwa sababu na wao walikuwa ni watumwa, lakini Yesu anatutafutia uhuru wetu siku zote, kwa sababu yeye yuko huru. Alinifikiri mimi kwanza kabla hajaufikiri msalaba na machungu yake. Ni upendo usiotafuta mambo yake wenyewe, bali una chanzo chake katika moyo wa Mungu. Wanadamu watanipenda baada ya kuona sababu ya kunipenda. Utukuzwe Bwana wa mabwana. Lingekuwa ni jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kunikomboa. No other name that can make me free from satanic power. The name of Jesus has made me free from demonic power. Tunza sana wokovu ulio nao, maana ndugu za uongo wameingia kwa siri, waupeleleze uhuru tulio nao katika Kristo Yesu, ili waturudishe tena utumwani. Tuko karibu sana kuingia mbinguni kuliko hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Ningepigwa mimi nisingepona kabisa, lakini kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Na ahimidiwe Bwana wa mabwana aliyenisimamisha katika wingi wa neema. Maana ushindi wangu ulipopatikana, akashangilia sana katika msalaba huo. Nimeshinda vita ambayo sijapigana. Katika Kristo tunaunganishwa na Mungu kwa karibu zaidi kuliko endapo tusingeanguka kamwe. Una bahati sana, unaishi kipindi ambacho neema bado ipo. Unaishi kipindi cha neema. Una bahati sana ndugu yangu. We have redemption through his blood. Upendo wa Yesu unanipa sababu ya kuishi leo na matumaini ya siku zijazo. Yeye angenikatia tamaa, ningekuwaje leo? Paulo ameamini habari hizi ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akazikwa na kufufuka tena siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Sio jambo la ajabu wengine wakikudhihaki na kukuudhi kwa ajili ya imani yako, kama Sauli Paulo alivyofanya. Maana baadaye nao wanaweza kuwa waumini wa Yesu kama wewe ulivyo sasa. Maana hakuna aliyeshindikana kwa Bwana. Matendo yetu mazuri au mabaya yasingetukomboa kabisa, maana fedha haikutuumba sisi. Wokovu ni kipawa, ni zawadi ya Mungu kwa kila mtu anayetaka kupokea, sio wa kikundi cha watu fulani muhimu, maana ni ulimwengu mzima ulioanguka. Utamtolea kitu gani Bwana iwe fidia ya kumtosheleza? Mpe moyo wako iwe sadaka ya kumtosha, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Wewe unayetamani kupata kitu bora zaidi ya kitolewacho na ulimwengu huu, hiyo ni sauti ya Mungu kwa moyo wako. Pale juu pana wimbo mzuri ndugu yangu, wimbo usiokuisha hamu yake. Kubali kuzaliwa, maana usipozaliwa hauwezi ukawa sehemu ya familia ile. Katika Kristo tunaunganishwa na familia ya mbinguni. Yeye ndiye ngazi ya Betheli aliyoiona Yakobo katika ndoto, malaika wakipanda na kushuka. Maana yeye ndiye Adamu wa mwisho atuunganishaye na familia ile ambayo tulitenganishwa nayo kwa dhambi.